Bana, mambo vipi? Bila shaka mtakuwa mko poa sana. Na hapa leo bwana, niko na moja kati ya mchambuzi wa masuala ya kimitandao. Tunafahamu kwamba kwenye mitandao wiki hii na wiki iliyoisha, of course kumekuwa kumewaka sana huko. Bana, Mr. Tongenyama, mambo vipi?
Safi kabisa.
Karibu sana mzee.
Sisi tupo bwana, tunashukuru Mungu bwana, kikubwa uzima
Mbona kama kinyonge sana?
kaka. Shida kaambiwa binadamu kaka.
Au sio? Bana, wiki iliyopita mji ulikuwa umechangamka sana. Na mji ulichangamshwa na Zuchu. Nadhani unazipata taarifa za Zuchu.
Ndio, tunazipata. Sema mtoto wa watu wanamuonea sana.
Kwa nini?
Wanamuonea sana kwa sababu wanajua kabisa kwamba maneno hayawezi. Yaani unajua akipigwa maneno mawili matatu tu anachanganyikiwa. Alafu bado wao wanaendelea kumvuruga.
Sasa turudi nyuma kidogo. Moja kati ya kitu ambacho kikubwa ambacho kimefanya sisi leo tuweze kukuita hapa na tuweze kupiga story kwa namna moment ambazo zinazoendelea sasa hivi pale WCB. Tunakumbuka tulimuongelea Lava Lava hapa, au sio?
Ndio.
Lakini this time tunamuongelea Zuchu kwa kile ambacho kinachoendelea. Tumemwona Zuchu ameweza kuandika ujumbe mrefu sana. Na ujumbe huu aliandika baada tu ya Ricardo Momo kwenda kufanya kipindi pale Mashamsham. Na Ricardo Momo aliulizwa kuhusiana na Zuchu kufunga ndoa na Diamond, hilo jambo limekuwaje? Sasa vitu ambavyo vilivyomkera Zuchu ni kuongelewa kwenye kipindi ambacho yeye pia hahusiki.
Sasa kwanza Zuchu lazima aelewe kitu kimoja. Yeye ni msanii, si ndio? Yeye ni mwimbaji mkubwa, watu wanampenda, watu wanamfuatilia. Kwa swala kwanza la kuzungumziwa lazima ukubali. Yaani haijalishi unazungumziwa vibaya, unazungumziwa vizuri, watu wamebalance, ila lazima uzungumziwe. Yaani swala la kuzungumziwa wagaliko pale pale havikwepeki.
Lakini kwa maelezo ya Zuchu ni kwamba ameshatoa maelekezo hata kwa uongozi na walezi wake kwamba hataki kipindi chochote pale Wasafi kiweze kumzungumzia yeye kama hajaenda kwenye interview, au sio? Ndio kitu ambacho alikuwa ametoa maelekezo na inaonekana kwamba hawamzungumzii kwa wema.
Yaani yeye Zuchu asipozungumziwa pale atazungumziwa kwingine. Kwa sababu tayari wewe ni kioo. Tayari watu wanakufuatilia, tayari kuna watu ambao wanakupenda na watu ambao hawakupendi. Ni sawa sawa Zuchu aseme kwamba mimi jamani sitaki mje mcomment matusi kwenye posti zangu. Kuna vivuruge watu lazima waje wakutukane. Kwa sababu kuna watu wao wanashindanisha waimbaji wao na hawataki wao kumuona Zuchu akiwa anaenda kuliko mwimbaji wake. Kuna watu wana utimu. Utasema msimkejeli, msimtukane, watu watatukana. Kwa hiyo Zuchu kwanza, cha kwanza nahisi kabisa watu wa saikolojia wapo, si ndio? Wamweke sawa yule pale mtu. Akae sawa. Usoma mwimbaji mzuri nini, lakini star lazima uwe na kifua. Kuna vitu vinakuja unaviweka hapa afu unatulia.
Kashazungumziwa sana, kitu ambacho hata yeye mwenyewe anaona sasa kama kunizungumzia, na bora hata angekuwa anamzungumzia mafanikio ya albamu yake hii ambayo ametoa, lakini anamzungumzia kwamba hataweza kuolewa na Diamond.
Kaka, midomo ya watu kaka, cha kuongea wanacho watu. Unasoma? Lazima tu azungumziwe. Labda kinachomuuma kwamba labda yeye kwa sababu anaona kabisa hawa wafanyakazi wa bebe wangu, si ndio? Alafu wanazungumziaje vibaya mimi hapa boss. Umesoma hapo? Labda hiyo kwamba wewe Juma Lokole bebe wake Zuchu anamlipa mshahara. Alafu anapata wapi jeuri ya kumuongelea? Sasa hapo anawapa onyo kwamba sitaki. Mamlaka hayo kweli anayo. Unasoma? Lakini sasa ataenda kwenye media zote. Kwa hiyo aje kwako sasa. Bwana Drama Media Z, kwa hiyo aje awaambie jamani msiniongelee hivi. Mdomo wangu unanipangia cha kuongea. Na bwabwaja ila tusikutukane. So
Sawa, mtu akatozi kuongea, lakini ukiangalia kwa namna ambavyo maelewano yaliyopo kati ya Zuchu pamoja na Juma Lokole, nadhani ndio anapelekea haya. Na tulisha kumsikia Zuchu pia alizungumza kwamba kitu ambacho kilisababisha yeye kukata mguu kwenda kufanya interview pale Mashamsham ni kuhusiana na ujio wa Sara, yule Sara wakamwambie. Sasa ilionekana kipindi cha Mashamshamu lile jambo wamelibebea bango, ushaona? Sasa kulibebea bango ilisababisha Zuchu aweze kukasirika kwamba nyie mnajua kabisa bosi wenu mimi ndo mtu wangu, alafu nyinyi mnalibebea ile jambo, kwa hiyo mimi sitaki tena kuja mniongelee.
Ndio.
Sasa watu wameendelea kumuongelea, na licha ya hayo hata ndugu zake Diamond wakienda kufanya interview pale wanamuongelea kitu ambacho yeye hapendi.
Ndio. Sasa katika kuzungumziwa kuna mtu mmoja anazidisha. Kama Lokole. Lokole anazidisha sasa. Yaani kuna ile kuongea mtu kama wewe si ndio mtangazaji, si ndio? Kuna balance, si ndio? Lakini Lokole unakuta naliinamisha kabisa, yani kwamba yeye yani linalala hivyo hivyo, kumuongelea vibaya, si ndio? Kuonyesha hali mbaya. Yani unajua ile. Yani ni kama vile Lokole na Zuchu kama wana kitu kingine behind. Umesoma? Tusiongee hivyo maana tutakuwa tunakosea yule mtoto wa kiume. Si ndio? Lakini kwa mtoto wa kiume haitakiwi. Yaani mtoto wa kiume unapata wapi ujasiri kujibizana na mwanamke? Baba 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 baba, naacha kazi. Ana akili kweli?
Lakini yale ya kuacha kazi kwa Juma yamekuja baada ya kuona Zuchu amesema kwamba kuna mbwa atampeleka mahakamani. Sasa hatujui ni Lokole au Likadomomo.
Huyo mbwa unahisi nani?
Ndio kati ya Lokole au Likadomomo.
Huyo mbwa atakuwa tu Lokole. Huyo mbwa atakuwa tu au wa Lokole. Lakini ni huyo huyo, ni mbwa wa Lokole.
Sasa Zuchu alikwenda mbali mpaka kufikia hatua kwenye bio yake ameweza kufuta kwamba yeye sio msanii wa WCB. Yaani yeye ni msanii wa Afrika, East Africa, ushaona? Sasa kitu ambacho kimeweza kuleta maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hata sasa hivi ukiangalia kuna kwenye Instagram yake kuna baadhi ya post kazi achieve ambazo alikuwa yuko busy sana na Diamond, na kwenye ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika yeye, sawa, alisema kwamba atakwenda kuishitaki taasisi ya WCB hata kama itamzidi kwa kipato, kwa sababu ni giant, basi yeye atamwachia Mungu.
Hapo sasa labda Zuchu awe na mambo mengine, si ndio? Lakini sijaona kama, kwa sababu ile ni Wasafi TV, si ndio? Au radio, si ndio? Huku anasimamiwa na lebo, si ndio, ya masuala ya muziki. Hivi ni vitu viwili tofauti. Wasafi TV inaweza isipangiwe na nyie huku. Sawa. Wewe Zuchu sawa, upo huku, unaweza ukaomba interview kwamba utakuja lini, au pia ratiba inaweza ikabana usije. Sababu iko ipi sasa, iko vipi kuchukua ya huku alafu kusema unataka utoke katika lebo? Hiyo inaingiliana nini? Au wameachana na Diamond?
Inasemekana pia wameachana na Diamond kwa sababu hata ukiangalia moment ambayo ilikuwepo siku ya uchaguzi mkuu wa CCM pale Dodoma kuanzia tarehe 18 tarehe 19, uendaji wao kwa namna ambavyo uendaji ni tofauti.
Sasa ndio inatakiwa waende vile. Ujue hapo, ujue alikuwa anavuruga mambo hapa, si ndio? Vile unamuita Diamond? Wewe umemuita Diamond, kambeba na Zuchu naye kaja naye. Kwa hiyo kumbe ukimuhitaji Diamond, kwa hiyo na Zuchu wanyongeza anapatikana, si ndio? Kwa hiyo akipanda Zuchu kuimba, kuna nyongeza ya Diamond nayo itapanda kuimba. Unasema hapo? Kwa hiyo wanavuruga pia mambo. Vile yes, Zuchu, Mondi tumeenda kwenye kazi. Kila mtu ana meneja wake. Kila mtu ana mipango yake. Meneja kuna namna kapanga msanii wake ataingiaje. Meneja wa huku naye kuna namna kapanga msanii wake. Weka zile classic kwamba Zuchu wewe uko hapa, Mondi yuko hapa. Kuna muda sawa na sawa wanamuoverdose Zuchu. Zuchu kuna muda anaweza akajisi kama vile yuko level sawa na Mondi, wakati tayari wewe Zuchu uko chini. Manake baki chini hapo, Mondi yuko juu, abaki hapo juu. Usivuruge mambo. Muda mwingine wanawapa tabu hata wale watu ambao wanakuta mameneja, si ndio? Wanashindwa kufanya maamuzi. So wanaona kabisa biashara imeingiliwa na mapenzi. Yaani kuna mapenzi hapa. Kuna baadhi ya vitu watu watamcancel Zuchu, lakini watashindwa kumcancel kwa sababu Mondi yupo.
Hapo bro, kwa mfano sasa ikawa ili hichi alichokisema Juma Lokole kina ukweli, akaamua kuondoka. Huoni kama kile kipindi kama vile kinakuwa kinakosa mvuto?
Hawezi. Pale akiondoka pale, kwanza nyota yake yote nayo inafifia. Pale si upepo wa Diamond? Simba la masimba Dangote. Yaani ndo upepo huo. Umesoma?
Watu wanamzingatia yeye kwa sababu hiyo yupo karibu. Yule si mwana familia yule. Aiache familia ile aende kwenye familia ipi?
Kuna Clown,
Hawamtaki. Snitch. Snitch anavuruga mambo ya watu.
kuna Klaus.
Hivi clown pale Juma Lokole anatoka Wasafi aende clown. Mwijaku atamkata makofi yule, nakwambia katikati ya kipindi. Nakwambia haiwezekani, tayari mtu anajulikana yule ni snitch. Wapi watakapompokea? Wapi? Sudi Brown ampokee yule Juma Lokole. Yaani Juma Lokole tukaenda Clouds, tukaenda kwa kazi Clouds. Anaishia getini. Kuna watu hawawezi wakampokea. Wanajua kabisa ni snitch.
Sawa bro. Kwenye mwendelezo wa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi, Zuchu ikitokea kaamua kuondoka WCB, nini ambacho kitatokea kwa Diamond Platnumz?
Kwanza tuombe hiyo kwa wale wanaompenda Zuchu pia wanaompenda Mondi, waombe hiyo kitu isitokee. Kwanza ikitokea hivyo ndo nakwambia Mondi, Zuchu kama anaondoka Mondi anaweza kavurugika kafukuza wote. Anaweza kavurugika, nakwambia yule akapata stress yule, nakwambia akavuruga mambo yote nakwambia. Kwa hiyo hiyo isitokee.
Unajua kuna mabosi wanamwangalia Zuchu kwa jicho la tatu, afu Diamond kama anamchezea hivi.
Na wanamchukua, watamchukua. Nakwambia Zuchu akitoboa 2026, labda tubaki na mwaka mmoja tu nyongeza 2027. Zuchu atambeba. Zuchu anambeba ujue. Huenda Zuchu mwenyewe naye pia naye kachoka yale mazingira, naye anatafuta sababu. Unajua mtu kaibuka na jambo tu from nowhere, yani kwamba katafuta naishi na Lokole. Sababu hapa Lokole, sababu hapa mashamshamu. Si ndio? Hii ndio sababu. Kwa hiyo hapo anatafuta sababu, lakini ingawa ni mahela mengi, ila kuna mabosi mtu kumwaga bilioni 3 jambo dogo. Shingapi bilioni 3 mtu anamwaga. Kwa sababu anajua Zuchu akipiga show zake za milioni 100 100, show 30 hela imerudi. Show 30 maana yake ni kama mwaka mmoja tu kwa Zuchu au miaka miwili, hela yote imerudi. Umeona? Kwa hiyo Diamond inatakiwa mwenyewe awe makini, awe serious, maana yake huyo akiondoka Mondi sasa atakachokiamua ni kubaki mwenyewe, awe solo. Atakachoamua ni awe yeye mwenyewe sasa. Na hizo ni ndo frustration sasa. Ndo hapo mtu anaanza kuvurugika hapo.
Zuchu anasema anapitia hali mbaya, hasa afya ya akili kulingana na haya maneno yanaendelea.
Wale wanaingiza biashara, wanaingiza mahusiano, wanaingiza mapenzi, wanaingiza familia katika biashara. Hakunaga mfanyabiashara mwenye uwezo mzuri wa kufikiria maamuzi makubwa ya juu akaingiza habari ya familia katika biashara yake. Yaani kaka ni mtu fulani, dada mtu fulani, maamuzi fulani yatoke huku kwa mama, nini itoke huku, bila huyu Ricardo nini. Yaani familia, yaani wao ndo wafanye maamuzi, biashara hiyo
Nilimsikia Roma siku moja alisema kwamba wale Wasafi wakiamua kupanga yani matukio ya kifamilia, kipindi cha siku nzima kinapita.
kabisa. Ni sasa watu wanayajua sana mambo ya familia kuliko biashara. Si ndio inafika stage sasa Lokole anakudharau Zuchu kwa sababu Lokole anashinda na mama Dangote, Lokole anashinda na dada yake Mondi, si ndio? Ana habari zako. Kwanza kuna baadhi ya habari anazo, kwa sababu yeye pia ni mwana familia, mbali na mwajiriwa wenu. Kwenye vikao vya familia unakuta anahusishwa naye anafanya mipango. Kwa hiyo yeye anajua kabisa kwamba wewe Zuchu, wewe mimi ukinivuruga sana nitamwambia Mondi kwanza akuache. Unasema kwa nini? Kajihesabia naye ni mwana familia. Wanavuruga mambo sasa. Sasa watangazaji wote nao waingie katika familia sasa.
Kuna moja kati ya mtangazaji anaitwa Alia, naye aliingia kwenye sekeseke kama ambalo la Juma Lokole. Alia ni moja kati ya mtu ambaye alihusishwa kwenye masuala ya kimapenzi, na hii inafahamika, kila mtu anafahamu kwamba Alia alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Lakini baada ya kuingia Zuchu pale Wasafi, na walikuwa ni marafiki pia. Kwa hiyo Zuchu yeye na rafiki yake Alia akamzunguka, afu mwisho wa siku akaonekana Zuchu ndo anamiliki Diamond, alafu Alia akafukuzwa pale, akaambiwa yuko likizo. Afu alivyorudishwa karudishwa kwa mbwembwe. Inawezekana pia na Juma Lokole naye atakuwa yuko likizo, ila au kafukuzwa, asimamishwe kwa muda ili mambo yapite, ili akirudi arudi kwa mbwembwe. Au unasemaje hilo?
Hiyo yote inawezekana, lakini ukiangalia kwenye upande wa biashara, si ndio? Kwenye upande pia wa maisha kama maisha haya. Unasoma. Lakini pia tukumbuke kwamba Zuchu vinavyombeba ni hizi kiki. Yaani Zuchu anabebwa na kiki, unakuta kutoka kwa Mondi muda mwingine, Anabebwa na haya maneno ya kutoka katika Juma Lokole, kutoka kina Juma Lokole, ndio vinamfanya muda mwingine anaachia watu wanamzingatia, kwa sababu Zuchu kama Zuchu mashabiki wake yeye mwenyewe kabisa kutoka kwake mwenyewe hana.
Sasa hapo kwenye kiki, kwenye hili swala la ambalo sasa hivi analalamikia, alizungumza pia kwenye moja kati ya barua yake alikuwa ameiandika, anasema kwamba mara kadhaa amekuwa akishitaki kwa Diamond kuambia kwamba watangazaji wake lakini pia na kwa walezi wake wanakiuka kile ambacho wanachotakiwa kukitangaza, wanakosa maudhui ya kutangaza. Lakini Mondi anatumia opportunity hiyo hiyo kuifanya kama kutengeneza skendo fulani hivi, kiki ili lakini na yeye pia kwa sababu anaona okay sawa, acha niingie kwenye kiki, lakini yeye kwake kiakili inamuumiza.
Sasa yeye ni biashara ya mtu. Haya, unamshtakia bosi. Bosi analichukua analifanya kama kiki. Relax. Bosi anataka hela yake irudi. So usilete mapenzi. Bosi anataka hela yake ifanyeje? Irudi. Ndio maana umemletea, kalichukua, kaligeuza hivi, kaeka hivi, kaishi nalo. Kwa nini? Si anataka hela. Sawa, mna mahusiano, lakini kingine kilichowaweka hapo, kilichowakutanisha huenda msingejuana ni kwa sababu ya kuimba. Umesoma. Na Mondi ni mtu mwenye akili kubwa. Yeye chochote kile black and white anabadilisha kuwa fursa. Yeye aangalii ili la moto ili limepoa. Vyote ana uwezo wa kuvichange kuvifanya kuwa fursa. Kwa hiyo kwa Mondi, yeye Mondi kwake hiyo ni biashara. Zuchu anavyonuna Zuchu biashara. Ndio maana Mondi unakuta muda mwingine anaweza kaka comment, baby umevaa unawavutia watu si nini nini. Nyewe mnaona kama vile kali act, mwenzenu biashara.
Juzi kuna kitu kilitokea wakati wanatoa hii issue inaitwa Young Famous, inaitwa Young Famous in Africa, si ndio? Sasa ni msimu wa tatu. Moja kati ya mahojiano mule ndani kwenye kile kipindi Diamond aliulizwa na yule demu ambaye of course msimu wa pili walionekana kama wako deep kiss sana. Akaulizwa kwamba wewe na Zari tunafahamu kuwa ni mtu na mzazi mwenzie, lakini wewe na Zuchu ni mtu na nani yake? Diamond akasema kwamba Zuchu mimi ni mfanyakazi wangu, sio mpenzi wangu. Sasa kitu hicho Diamond alivyoona kimeenea kwenye mitandao huko, ikabidi arudi kuja kujinyenyekeza kwenye Instagram yake, kwenye Insta story, akasema jamani, mlioyaona kule ni kama mnavyoona jua kali, sijui mizengwe, ni kama hivyo tu. Kwa kule tulikuwa tunaigiza, msitafute namna ya kugombanisha mimi na Zuchu.
Yule Mondi yule Mondi chochote anachokifanya unajua anajua. Yaani kwamba kuna faida na hasara zote anazijua yule mjinga. Yaani vyote anavijua kwamba hapa iko hivi, hapa iko hivi. Umesoma? Kwa hiyo kitendo cha yeye kusema tu kwamba Zuchu yule pale ni mfanyakazi wake, anajua itaenda itaibua. Ikiibua Zuchu naye ataibuka. Akiibuka Zuchu nimemfanya yule azungumziwe, ujue yule mjinga. Umesoma? Nimeshamfanya fanyaje? Azungumziwe. Bila ile mimi hapa kufanya asingezungumziwa. Haya yote anatoka ujue yeye kaanzisha ujue baadhi ya vitu, kavigusa. Maksudi ili biashara yake iende. Sasa Zuchu tatizo hajawekwa chini kisaikolojia, hawajamweka sawa. Hawajamtengeneza kwamba wewe hebu tulia, wewe ni biashara ya mtu. Kwanza huna maamuzi.
Mamake Zuchu anasema kwamba yeye kuhusiana na hichi kinachoendelea, Zuchu na kampuni yake inatakiwa wakae chini wayamalize. Yaani yeye hataki kuhusiana chochote. Kitu alichokifanya yeye, mimi nimemchukua mwanangu nimempeleka WCB kwa ajili ya kuimba. Kwa hiyo haya mambo mengine wayamalize wao.
Yeye mama hayamuhusu. Mama aendelee tu kulindima mataalabu yake. Hivyo havimuhusu. Ndio maana akasema amalize. Zuchu umepelekwa kwa ajili ya kuimba, umefika kule umeleta na mapenzi la kwako hilo. Alafu moyo wako mwenyewe mwepesi kama kikaratasi na upepo hivi. Yamalize wewe mwenyewe na hao watu uliokuwa nao. Kwa si ndio ni si biashara? Mimi nimewaleta, mimi nimekupeleka kwa ajili ya nini? Ya biashara. Wewe umefika kule umeibua mengine, kuna mapenzi, mama anaingiliaje hapo? Hana cha kuchangia. Kwanza kwenye biashara hawezi kuchangia, kwenye mahusiano pia hawezi kuchangia, lolote linaweza kutokea baadaye mkamuona yeye mbaya. Kwa hiyo malizeni wenyewe. Na Zuchu pale ana ndoa mbili. Yaani kukashikwa na Mondi, kukashikwa na mikataba. Nakwambia utaminywa, ataminywa yule na bado mpaka akoe yule. Na bado nakwambia pale pale bado mapenzi huko anakupiga. Alafu Mondi kumbuka alishawahi kuongeaga kwamba yeye akimchoka mwanamke kwamba anamfanyia vitimbwi atamnyoosha mpaka aondoke mwenyewe.
Dada hapo unanyooshwa, nakwambia hapo unanyooshwa mpaka uondoke mwenyewe. Ndio alisema hivyo. Unakumbuka? Alishasema hivyo eh. Alafu ukirudi huko katika biashara, oh mimi nataka niachane na WCB, WCB haiachani kwa kufuta pale, eti unafuta kwamba oh mimi hapa nimeshatoka WCB, unafuta. Kuna bilioni 3. Kumbuka walisema shilingi ngapi? Bilioni 3 zinatakiwa zilipwe. Wewe una bilioni 3 hiyo. Unainya wapi bilioni 3? Unaona?
Cha kumalizia hapo, nini ushauri wako sasa kwa hili sekeseke inayoendelea pale WCB? Je, unawashauri waache kumzungumzia Zuchu kama ambavyo anavyotaka?
Hapana. Ile ni biashara ya watu. Watu waendelee kufanya wanavyoviona vina faida kaka. Anakata.
Endelea, endelea.
Wanangu, nimenanili huko.
Endelea, ile ni biashara.
Umeona?
Haina shida, haifiki.
Umeona?
Endelea.
Umeona? Ile ni biashara ya watu. Usema eti wewe unashauri mimi waache hiko wanachokifanya, we watapata wapi hela? Umeona? Kwa lazima viendelee kufanyaje? Kufanyika. Kwa hiyo Zuchu kama hataki, yupo katika mfumo ambao unataka, yani mfumo wenyewe ndio unataka hivyo. Umesoma. Alafu wewe umeletwa, yani umechukuliwa, yani wewe ni mfanyakazi wao. Ila ambaye umeenda umezalisha huko na mapenzi kwa bosi, wewe ni mfanyakazi wao. Kama wewe ni mfanyakazi wao, fata mfumo wao. Lala saa 2, lala saa 2. Bosi kacheka na wewe cheka. Unaitwa chumbani sasa hivi, nenda. Amka saa 11, amka. Una maamuzi wewe Zuchu, relax, kwa mpole, kunywa maji, lala. Yaani basi ndio iko hivyo. Lokole yeye yupo kazini, kaajiriwa pale kwa ajili ya umbea. Yuko pale kwa ajili ya umbea. Umbea kaka, hauchagui aina ya umbea kaka, wote wote ni umbea. Kwa hiyo analibeba, analoliona, anaishi nalo. Muda mwingine Mondi mwenyewe naye anasemwa, anakaangwa naye na huyo huyo. Si ndio? Haya, muda mwingine wangapi pale wale wanakaangwa? Wengine sio wa Mondi, wako nje wengine. Umbea hauchagui wa kumuongelea, yoyote anaongelewa. Kwa hiyo Zuchu wewe usiongelewe wewe nani? Na ni mwanamke tu wa bosi. Wewe ni mwanamke wa bosi. Ila bosi naye anasemwa.
Haki za binadamu.
Sasa wewe star.
Anataka aheshimiwe kama mwanamke.
Wewe ni star. Yaani kwa heshima yako iko pale pale. Wewe ni star. Lazima uzungumziwe. Sasa usipozungumziwa sisi tutakula wapi? Lazima uzungumziwe. Umeona? Yaani lazima uweze ukaacha eti mimi nisizungumziwe.